Nakuheshimu sana. Naomba pita na safari zako.
Na wewe unatakiwa utoke hapo na mimi nataka nipite. Na hiyo si njia panda, njia hiyo utaniamrisha mimi sehemu ya kupita?
Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndogo zake. Huyu jamaa magumu yamefika kwake. Oh, simba mweusi kumbe ni yeye, alificha tusitambue.
Hicho ndicho ulichokuwa unakitaka. Sio kila unayemuona mjini yupo kwa ajili ya familia yako, alafu unaongea sana, kumbe kinga hauna. Sasa basi, utatembea hivyo mpaka mimi nitakapoamua kuja kukurudisha katika hali yako. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, naenda na moja kichwani. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, naenda na moja kichwani. Na kazia.
Inanikela lakini inaniumiza, inanija saa 6 kamili usiku. Hata maji watu amini, ikifikia taimu ya kujua kuhusu mimi kila kitu. Mpenzi wangu aniamini, itafikia taimu ya kuhusu mimi kila siku. Aya, aya, Simba mweusi wananiita nani? Simba mweusi, Simba mweusi wananiita mimi, Simba mweusi mama ya aya, aya.
Ehe, bora umekuja mwana Isaya mkubwa wewe. Nilijua tu utazunguka we, utazunguka, lakini lazima urudi hapa, urudi hapa. Hivi we mjomba, mimi ndo wako nipeleka jela, jela. Miaka yangu yote na uzee wangu wote sijawahi kwenda jela, jela. Ulikuwa na maana gani kunirushia kifuko cha bangi, cha bangi mjomba? Mjomba, ninachosema sasa hivi, unaona mizigo hii nimeibeba naipeleka kwa mama yako, mama yako. Mimi mjomba sikutaki, sikutaki uondoke kwa mama yako. Hii nyumba nalipa kodi mimi, sio wewe. Eh? Na kama ni urithi mimi nimepata na mama yako amepata, kwa nini usiende kwa mama yako? Kila siku nang'ang'ania kukaa kwangu, kukaa kwangu. Nasema nimechoka hii mizigo yote, nenda kwenu, sikutaki mjomba.
Sikiliza mjomba, mimi hapa ndio mtaani kwangu, si unajua zile, na siwezi kutoka kwenda sehemu yoyote ile. Afu kuzingatia mjomba, mimi siwezi kwenda kuishi kwa bibi mkubwa na kwa Pao Kamu. Mazingira yangu mwenyewe unaelewa, unajua.
Wewe si mama Mbegele? La haula. Kimekukuta nini mamangu jamani? Ah, kweli hujafa hujaumbika umama maskini alikuwa mwongeaji huyu. Leo kweli wa kuongea hivyo kama mtoto anajifunza kuongea. Umepatwa na nini mama? Unaenda wapi? Ah. Sasa mi nakuwa hata sikuelewi. Haya, mi naenda mama, bye. Sasa mamangu, mi sikuelewi. Hata ningekuwa nakuelewa bora ingekuwa nafuu ningekusaidia. Sasa unaongea hivyo mimi nafikiri nitakuelewa. Wewe nenda tu nyumbani ukapumzike, sawa?
Mjomba ni mama, unajua. Ukizingatia na bi mkubwa damu moja. Sasa hata kama mmepata urithi na bi mkubwa, sawa, bi mkubwa na maisha yake. Sasa mimi nawezaje kwenda kuishi kwa bi mkubwa? Ukizingatia mjomba wangu kwa bachelor hapa, si unajua zile, hauna mke hauna watoto. Mimi ndio kama mtoto wako unanilea hapa. Si unanielewa?
Utaki tunaishi, unataka tunaishi. Kwa vyovyote yani.
Yaani we mtoto sasa unakuwa kama kambale. Sitaki utaishi, nataka utaishi. Inaonekana sasa wewe umekuwa kambale. Haionekani baba ni nani na mama ni nani. Mimi sikutaki, nenda kwenu, kwenu.
Hata kama mjomba ndio utu uzima. Kama uliweza kunitoa Keko, umenitoa Segerea, umenitoa Ukonga. Yote sababu unanipenda mjomba wako. Kama ulikuwa unipendi mjomba, ungeniacha niteketee huko huko Ukonga mjomba. Lakini pia wakanitoa, maana kama unanipenda mjomba wako. Sasa inakuwaje mjomba unanitimua mtani kwako? Siwezi kutoka yani. Si unajua zile unachokizungumza sasa sana kutonga maji kwenye kinu. Mimi nitaishi.
Hapo uwezi mjomba, uishi hapo uishi. Mjomba, mjomba.
Tulia.
Takuua mjomba, takuua, takuua. Majirani tamuua mimi.
Mjomba, sisi mjomba, nakuonyesha show, nakuonyesha show.
Mjomba mimi
Mtani kwako utaila. Mjomba, unachukulia poa sio? Mimi nakuzika mjomba. Nishapagawa sisi madundo mwenzako, akili zangu mbovu. Mwenyewe unajua mjomba.
Mama, umepatwa na nini mama yangu? Mbona hivyo? Yaani leo mama Mbigili ndo umekuwa hivyo? Hapana. Hebu kaa chini hapa tuzungumze. Taratibu, kaa chini, taratibu. Taratibu, usijiumize. Pole pole pole. Pole sana mama. Aya, hebu tulia kabisa. Pata utulivu alafu nieleze. Ni nini ambacho kimekukuta? Hapa kazi.
Niko mjomba nakwambia.
Unaniua mjomba, utaniua mjomba.
Nitakukinda.
Takuua, takuua mjomba, mjomba takupiga mjomba. Takupiga mjomba, takupiga mjomba, mimi nitakuua, nitakuua.
Tulia. Tulia mjomba.
Takuua.
Tulia. Wasa mjomba. Wasa masa. Hata mimi nataka kuziki ni kwa
Nini sasa wewe? Ah, ndugu wangu nini sasa?
Mdogo wangu Mabuti, hivyo unavyofanya unakosea. Yaani unakosea kabisa. Unajua kabisa ni mjomba wako. Na mjomba ni mama. Ama kwa sababu haja kunyonyesha umekula sana nido. Sio kweli. Sio kweli mdogo wangu Chizi Madundo. Unakosea. Naangalia kabisa mdogo wangu Kidali Bantamu. Heavyweight mdogo wangu Heavy Dati. Alafu mwangalie mjomba wako kimbaumbau kama mimi tu. Unakosea. Utakuja kuwaua watu wengine. Ni noma alafu ni cheche chele chele mdogo wangu.
Sikiliza mwanangu Zoba. Huyu hapa mimi mtoto wa kiume mwenzangu yani. Tunaishi hivi kila siku ugomvi ugomvi. Huyu mwanaume mwenzangu hatuwezi kununiana hata siku moja. Tunapigana tunasemaga bado poa. Lakini huyu mjomba anitadharau. Kila ukicha mwanangu, maneno yaishi. Katoa mabegi yangu haya hapa. Mimi nataka zangu misei na kuja hapa mjomba ananitimua. Haya bali kacheza napochezaga au kamu.
We mama we. We Mbigili wewe. Huu mguu unaouona ni wa kwako. Eh? Hivi kwa nini unanitesa? Kwa nini unanihangaisha mimi mama wa watu? Kama ulikuwa hutaki mimi nicheze mchezo wako, basi ungenitoa. Ungeniambia tu mama usicheze. Sio kama hivi unavyonitesa. Kwa nini lakini? We nini unaniektia mimi?
Mama, sio kwamba anakuetia, kwa sababu hata mimi mwenyewe unavyoniona hapa nimemkuta akiwa katika hali hii hii, ndio inanishangaza hapa kwamba amepatwa na nini.
Huyu anaeti, huyu anadaiwa, huyu tapeli, huyu mwizi. Mimi baba nina mtoto wangu ana matatizo makubwa, si ndio? Natakiwa pesa ndo mwanangu matatizo atatuliwe. Je, hela yangu hataki kunipa? Hela yenyewe ndogo, hataki kunipa na nia gani?
Mimi naenda wapi? Kwa bi mkubwa siwezi nikaishi kutokana na mazingira yangu mwenyewe unajua mwanangu Zoba. Si unajua zile. Nimemsomea kesi, nimesomea makalama hapa mtani kwake. Uchizi mpaka mtani kwake bado poa. Sikiliza. Mchango alikuwa ni kitu hapa kuingia ndani. Hapo utawala mwanangu.
Sawa, chukua mpungu wako wewe nenda ndani.
Mimi sifagilii kabisa maisha haya. Jamaa chukulia poa. Tena kufa hapo hapo.
Mimi nikajua tena mjomba tena tayari tena kushne babuji Juma Juma Dede. Kumbe bado mzima.
Jamani. Na wewe ndo wale wale wa moto umekuja kufanya nini? Kufanya nini?
Lakini Sawa mjomba.
Ndo wale wale, una tofauti gani? Mimi nakujua wewe ndo umemfundisha mtu mjomba wangu kuuza mibange. Nasema toka, sikutaki, toka nenda kwenu bwana. Ndo unamfundisha mjomba wangu tabia mbaya, tabia mbaya. Yaani wewe ungejua mimi hata sumu kwenye chakula na kutegea wewe.
Ana nia gani na mimi huyu?
Mama, ina maana unafanya yote haya kwa sababu ya madeni?
Sikiliza nikwambie wewe. Mimi huwezi kuniektia, sawa? Mimi huwezi kunifanyia sanaa. Hili ni jumba la sanaa. Kama unaekti mimi nitakuektia zaidi unavyoekti wewe. Leo utatoa hela yangu, la si hivyo namtafuta mjumbe wa serikali ya mitaa mpaka nimpate, alafu nipate hela yangu, alafu
Kweli dunia haina huruma. Pole pole mamangu. Mama, ina maana ni kweli unayafanya haya yote kwa sababu ya madeni? Basi nenda ndani kapumzike, alafu wapigie simu ndugu zako waambie haya yaliyokukuta. Ah, come on. Sorry, sorry mama, nimesahau kwamba huwezi kuongea. Basi wewe nenda ndani kapumzike, alafu mimi nitafuata simu yako niwapigie ndugu zako niwaeleze juu ya hili.
Machozi yaeleze haya maumivu, kilio, maneno yaliyomo moyoni, kilio, kilio, highway, kilio.
Kaka, mimi maisha hapa yashanishinda kaka. Unajua kuna muda unaweza ukatamani kuiba, alafu ukaja kufa bila hata ndugu kujua. Na unajua kabisa kaka mimi mchelekoka kaka. Kwa mimi nilichoona ni kuacha hapa ndugu yangu. Niende kwa kakaangu mkubwa. Si unajua tena katoka nje, afu kanipigia simu. Uzuri nimekuja na mwanangu hapa ananisubiria, Shabadizo. Si unajua tena dereva kichaa, chapu tu nimefika Tabata. Kaka.
Kwa mwanangu anasema kweli mwanangu, nataka uniache hapa. Chungu pakavu. Ongea basi na kaka yako mwanangu, twende wote.
Twende wapi kaka? Twende wapi? Yule sio ndugu yako, yule ndugu yangu mimi kaka. Nikifika kule nikiongea naye fresh, si unajua tena. Kakaangu mimi ile hapingi. Naongea naye mwenyewe kabisa ananielewa mdogo wake nipo vipi. Kwa nikishamuelekeza tu vipengele vyangu, najua nitamuelekeza vipengele vyako pia. Akishanielewa si mmoja tu kaka.
Jamani ndugu zangu, mama mwenye nyumba yetu kama hali yake mnavyoiona. Wakati mimi narudi nimemkuta akiwa katika hali hii, hali ambayo imenishangaza kidogo. Hapo mnavyomuona hawezi kuzungumza, lakini anasikia. Nilijaribu kuzungumza naye kwa ishara, akanipatia namba ya simu ambayo ni ya ndugu yake. Ile namba nimeipiga haipatikani. Sasa uzuri ni kwamba nyie mmefika hapa, ndo maana nikasema niwaite tuzungumze, tujadili hili swala, tunamsaidiaje huyu mama mwenye nyumba wetu. Na ndugu yangu Kisofa, wewe hapo, wewe ni mpangaji wa muda mrefu wa huyu mama hapa, pengine utakuwa unamjua hata ndugu yake mmoja. Hebu jaribu kuangalia kama una mawasiliano na huyo ndugu mmoja wapo wa huyu mama mwenye nyumba wetu, umpigie simu ili tujue tunatatua vipi tatizo la huyu mwenye nyumba wetu.
Wewe msakanyoka, wewe unaweza kwa nini umeniambia mimi? Umeshindwa kumwambia huyu? Mpaka unieleze mimi kwa nini? Je, nini kilichokusibu mpaka uniambie mimi?
Kisofa, nimekutaja wewe kwa sababu nimekwisha kusema wewe ndo mpangaji wa kitambo hapa. Mimi nimekuja juzi. Huyu ndugu ndo mbichi kabisa huyu. Amekuja tu juzi juzi hapa. Sasa unadhani nitamfesi nani zaidi yako?
Pumu.
Unatimba Tabata kwa watoto wakali, si unajua kwa watoto wa ile mchele koka. Watoto kogea maziwa ndo kama sisi. Mimi maisha hapa kaka siwezi kaka. Nitakuja kufa.
Fosi mwanangu, mwambie brother mpangilie mazingira. Haya maisha hapa magumu sana. Yaani kuna muda yani unakaa unafikiria hivi afu ndo zile hela zinapita pembeni yani. Kila ukikaa ukifikiria hadi mambo yani hayaendi. Afu ndo maisha yetu yani ya kila siku. Sema ukifika usinisahau. Hivyo unafikiria mimi napenda kuishi Temeke mwanangu? Uswahilini hivi.
Mimi mwenyewe napenda kuishi Tabata kwenye mijengo mikali, mixa migorofa, umepishana na Aria, kiprado kidogo, kisuzuki, si unajua life fulani hivi tamu. Kwa hiyo force baba.
Life gumu kaka. Life gumu. Tunashinda rafiki yangu kuanzia asubuhi mpaka usiku, rafiki yangu huli chochote. Leo unakuja kugusa tu usiku ndo nini?
Tena kapumulie chooni. Koma, alama ya mkato, bonyeza reli, namba zimejaa. Ukiniona nione kama defender na munipishe, muniache, msinishirikishe na huyu mama. Kashanikataa, nimemkataa, nimekaa hapa kwa sababu ya hela yangu. Sawa? Huyu mama nisipolipa kodi tu kelele, nisipolipa hela umeme kelele. Mama huyu kinachomponza mdomo, mlomo, kajaliwa huyu mama kakutana na kitu kizito. Na huo ugonjwa nyinyi hamuujui, huo ni kiharusi, unaambukiza kaka huu. Mniache mtoto wa mwenzenu, sawa? Tusije tukavurugana.
Kisofa, Kisofa.
Jamani, jamani, nisemeje? Eh? Niongeeje? Wewe una matatizo yako wewe, umenikabidhi nini? Mbona jilimbwasa?
Yeah. Maisha kama haya bwana. Unakaa Temeke rafiki yangu hata bembea. Bembea labda uende kule kwenye mikorosho kule, ndani ndani kule. Alafu na kingine brother hapa itabidi tunaende naye huko nje. Maana anakula maisha ise. Mdogo wake nataabika Temeke Tandika kule ile kusaga buja kwingi. Anakuja.
Karibu sana.
Asante sana kaka. Heshima yako kakangu. Kaka bwana, nilivyoona tu simu yako nikasema si lazima damu kaka hii. Kwa yale maisha ya kule kaka, Temeke. Hapana.
Mpaka nimwage siri. Sasa nachokiomba, niacheni, niacheni, nimechoka. Sawa? Na nimeshasema siwezi kumsaidia huyu mama. Full stop.
Brother, mimi naona tumsaidie huyu mama.
Natamani sana kumsaidia, lakini sina uwezo wa kumsaidia kwa sababu mimi ni mgeni kama ulivyokuwa umezungumza. Simjui rafiki yake ama mtu wake wa karibu ama ndugu yake wa aina yoyote ile. Sasa najaribu kujiuliza namsaidiaje? Na wazo nilionalo la kumsaidia, hatuwezi kumsaidia sisi kama wanamume ikiwa mwanamke hayupo. Mimi na mwanamke wangu mmoja ambaye yeye ni binti wa chuo. Mara nyingi sana huwaga yupo chuo. Na jioni kwa muda mchache sana anakuwaga yuko nyumbani. Na ni mwanamke fulani hivi wa kishua, sidhani kama anaweza akaweza hizi kazi. Lakini naamini yule mwanamke ambaye alikuwa ukiishi naye hapa mweusi mweusi alikuwa na rasta hivi. Yule angekuwepo ingekuwa rahisi sana kumsaidia huyu mama. Sijui hata imekuwaje mpaka na yeye hayupo, lakini angekuwepo angetusaidia kikweli.
Hiyo ni kweli, japokuwa kuna ugumu kama ulivyosema, ila mimi yule mwanamke aliniacha, japokuwa hakai mbali sana na hapa, anakaa mtaa wa pili tu hapo. Kuna mwanaume alimlaghailaghai, sijui kampa nini mwenyewe, na sasa anaishi naye, kaniacha mimi na sijajua kosa langu mimi ni nini.
Yaani kule kiufupi tu mishe ngumu kaka. Watu wanaishi kiugumu sana. Mwisho wa siku unakuta tu mtoto mdogo kaingia kwenye makundi ya wizi. Anakuja tu kupata tatizo bila hata ndugu zake kujua. Sasa mimi nikaona kakaangu karudi Tanzania na hii simu ni ya kwake, kanipigia. Akasema hapana, mimi siwezi kulaza damu. Na kuja kuangalia huku huduma zote azipata. Kama sasa hivi hapa nipo kujibembea. Na bembea mtoto akogea maziwa zungu. Ya, nipo kwa kaka Hans. Kule sausage sizipati kaka.
Labda miguu ya kuku 200 200, utumbo vichwa, sasa unapata kidali kaka. Mchele koka. Rice cooker ile pale napasha chakula. Si unajua? Nakuta pale kwenye friji unakuta sijui mitulia pale juisi ya matunda fulani hivi. Lakini kule juisi ya matunda labda za 300 na jero kwa mama Shaibu Mpemba pale.
Anyway. Karibu sana. Unajua ni damu yangu, unajua siwezi nikaitupa. Ila of course nitakuwepo hapa ndani ya miezi miwili hivi mitatu, lakini baada ya hapo nafikiri nitarudi tena kwenye mshipsha zangu town huko mjini. Si unajua tena maisha mchaka mchaka, mpela mpela, unafahamu?
Yeah.
Kwa hiyo karibu sana. You know what I'm saying?
Ila ni wanawake tu, nilimuelewa na nikamwachia uhuru achague alichokipenda. Lakini yule mwanamke mimi bado nampenda sana.
Kumbe ametoka kwako amekwenda kuishi na mwanamume mwingine. Unajua wanawake asilimia nyingi sana brother ni watu wa kushikiwa akili sana. Lakini anyway, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenijalia mimi kuwa na kinywa kizuri na kauli ambazo mtu anaweza kunisikiliza na akanielewa. Kupitia kauli zangu miguu yangu itanisukuma kufika mpaka maeneo ambapo yeye anaishi na huyo mwanaume wake. Nitazungumza naye kwa kina sana. Sidhani kama anaweza akapinga kauli zangu. Nitaongea naye na nitakubembelezea ili ikiwezekana kama kuna kosa umemfanyia basi akusamee na aweze kurudi hapa nyumbani, kwa sababu umeniambia unampenda sana. Lakini kama ungekuwa umpendi sana, ningesema achana naye tu, kwa sababu kama kaamua kutoka hapa na kwenda kuishi maisha mengine, basi ujue wewe huna nafasi tena. Lakini acha nicheze na moyo wako, nitakusaidia. Na endapo atakapofika hapa anaweza kutusaidia juu ya mama mwenye nyumba kwenye kumbadilisha nguo, kwa sababu sisi hatuwezi kumbadilisha nguo huyu endapo atakapokuwa katika haja kubwa au haja ndogo. Na mtu akiwa na maradhi kama haya, hata chooni anapoona pazito kwenda. Kwa hiyo anaweza akajisaidia kwenye nguo zake. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi.
Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndugu zake. Huyu jamaa magumu yamefika kwake. Oh, simba mweusi kumbe ni yeye, alificha tusitambue. Oh, kumbe ni yeye. Simba